Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Wazungu wanapenda kuita breaking news, na sisi tunasema breaking news. Pata hiyo kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wakitoa taarifa ya kuwafungia wanafamilia wawili wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba akihusika moja kwa moja kwenye tukio la kufungiwa Ulimboka Mwakingwe, lakini pia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu cha Tabora Yusuf Kitumbo naye akifungiwa miaka yote ya soka kwa sababu ya upangaji wa matokeo. Wakijihusisha na upangaji wa matokeo wanafungiwa maisha. Taarifa kutoka TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Tanzania Football Federation, wanasema kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imewafungia maisha wanafamilia wawili kutojihusisha na mpira wa miguu. Mwenyekiti wa Kitayosce FC Yusuf Kitumbo na kocha wa mpira wa miguu Ulimboka Mwakingwe ametiwa hatiani kwa upangaji wa matokeo. Wawili hao walijihusisha na upangaji wa matokeo katika mechi ya ligi ya Championship kati ya Fountain Gate FC na Kitayosce FC uliochezwa Aprili 29 mwaka huu mjini Gairo, Morogoro. Kamati ya maadili katika kikao chake kilichofanyika Mei 11 mwaka huu imewatia hatiani kwa kuzingatia ibara ya 73 kifungu cha 9b kanuni ya maadili ya TFF toleo la 2021. Kitumbo hakufika mbele ya kamati bila kutoa udhuru wowote wa maandishi ya kupokea wito, wakati Mwakingwe aliwasilisha utetezi wake kwa njia ya maandishi. Uamuzi kamili utolewa kwa maandishi kwa pande husika. Uamuzi kamili utatolewa kwa maandishi kwa pande husika katika mashauri hayo mawili. Imeandikwa na Clifford Maliondimbo, afisa habari wa mawasiliano TFF, Mei 12 mwaka 2023. Hiyo ni habari ambayo ipokee kama ilivyo kutoka katika makao makuu ya TFF, kutoka pale Tanzania Football Federation, wakitoa taarifa ya kuwafungia wanafamilia wawili. Hapa tunazungumzia tuhuma ambazo zilikuwa zinawahusu wanafamilia hao wa TFF, maana ya Yusuf Kitumbo ambaye tukio hili sio tukio lake la mara kwanza, lakini pia kwa Ulimboka Mwakingwe alishawahi kukumbwa na tukio kama hili miaka ya nyuma, ikihusisha pia mchezaji wa Mtibwa Sugar na mengine mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa. Lakini taarifa ambayo imewafungia ni kwamba mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa sasa alikuwa anaitumikia Kagera Sugar kama kocha wa viungo katika timu hiyo, na tuhuma hizo zikihusisha timu ya Pamba na Kitayosce pamoja na Fountain Gate FC. Timu hizo zilikuwa katika kwa maana zilikuwa katika wakati zinahitaji kupanda daraja na katika championship timu ambayo tayari ilikuwa imeshapanda daraja kwa maana kuingia ligi kuu ilikuwa ni JKT Tanzania. Sasa timu hizo tatu, Pamba FC, Kitayosce na Fountain Gate FC, zilikuwa tayari ziko kwenye vita ya kugombea kupanda. Sasa Yusuf Kitumbo akiwa mwenyekiti wa chama cha mpira miguu Tabora, lakini pia akiwa ni mwenyekiti wa Kitayosce, alihusika kuwapigia simu na kuwarubuni baadhi ya wachezaji wa timu ya Fountain Gate FC kwa njia ya simu, wakizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo wanaweza kupanga matokeo. Lakini kwa upande wa Ulimboka Mwakingwe, mchezaji wa zamani wa Simba ambaye kwa wakati huo alikuwa akihudumu kwenye timu ya Kagera Sugar, alisimama kama mchezaji wakati, kwa maana kiungo, alisimama kama unaweza ukasema dalali au mtu wakati wa kutengeneza mawasiliano kutoka pande moja kwenda upande mwingine, na mwisho wa siku sasa akawa anawapigia simu wachezaji wa Fountain Gate FC ili waweze kucheza mpira wao waweze kupanga matokeo. Lakini taarifa hizo zikawa zimevuja zikafika sehemu ambapo sasa zikafika upande wa wadau, kwa maana ya timu ya Fountain Gate FC. Taarifa ambazo zinasema kwamba wachezaji hao wa Fountain Gate FC wakapeleka taarifa kwa uongozi, na mwisho wa siku kitu ambacho kilitokea, uongozi wa Fountain Gate FC wakawatafuta wachezaji, wakaita timu nzima, wakawaambia kwamba kuna 1 2 3, wakachukua simu zao wakaziholdi, na mwisho wa siku wakavujisha taarifa hizo kwa vyombo vya habari na maneno tofauti, lakini mwisho wa siku wakazipeleka taarifa pia TFF ili waweze kufahamu kinachoendelea na evidence ambazo walikuwa nazo za kutosha kabisa kwa njia za message, njia za simu na kujua mawasiliano yote ya utumaji wa pesa kwenda kwa wachezaji ambazo zilitumwa zaidi ya milioni 2 kwenda kwa wachezaji wa Fountain Gate FC, na taarifa zinasema kwamba pesa hizo uongozi wa Fountain Gate FC wakazipa kwa wachezaji wagawane wa enjoy maisha. Lakini hali ikawa mbaya kwa mwenyekiti wa Kitayosce na pia ambaye ni mwenyekiti pia wa chama cha mpira wa miguu cha Tabora, Yusufu Kitumbo, wa katika hali mbaya ya kikanuni na sheria za upangaji wa matokeo. Na mwisho wa siku TFF kwa kupitia kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wamemfungia maisha. Na pia utakuwa unakumbuka miaka ya 2016 kuna tukio pia lishawahi kutokea ambalo lilikuwa linahusisha timu ya Geita Gold FC iliyofungiwa ya kipindi hicho, wakaingia kwenye tuhuma hizo ikijumuisha pia Tabora, Polisi Tabora. Kama mtakuwa mnakumbuka kwa wanamichezo, kwa swala hilo kwa Kitumbo sio la kwanza, naweza kasema hivyo. Na hiyo tuhuma Yusuf Kitumbo alihusika, na mwisho wa siku walimfungia maisha na akaja kukata rufaa iliyomrudisha kwenye soka tena. Labda nikukumbushe tu makamu mwenyekiti wakili Jerome Msemwa alitoa uamuzi wa shauri ya upangaji wa matokeo kundi C la ligi daraja la kwanza. Tuanzie hapa kukupa taarifa zaidi juu ya tuhuma ambazo pia lishawahi kumkumba Yusufu Kitumbo miaka ya nyuma huko mwaka 2016. Nakumbuka miaka hiyo ilikuwa ni Aprili 3 mwaka 2016. Kuna tuhuma pia ambazo zilishawahi kumuhusu kiongozi Yusuf Kitumbo ambaye kipindi hicho pia alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu cha Tabora ambacho mpaka dakika hii anafungiwa, pia alirudi tena kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Tuhuma hizo za kufungiwa maisha pia zilimhusisha kipindi hicho, lakini klabu ya Geita Gold ya mkoa wa Geita ilifungiwa ikashushwa daraja, lakini pia JKT Oljoro ya Arusha ikashushwa daraja na Polisi Tabora nayo ikafutwa daraja, zikashushwa daraja mara baada ya kukutwa na tuhuma za upangaji wa matokeo. Kwa upande wa klabu ya JKT Kanembwa FC ya mkoani Kigoma nayo ilishushwa daraja mpaka kwenye ngazi ya mkoa. Kamati ya nidhamu iliwafungia maisha kutojihusisha na mpira wa miguu waamuzi wa mchezo kati ya JKT Kanembwa FC ya Geita Gold Saleh Magola na kamisa wa mchezo huo Moshi Juma baada ya kukutwa na hatia ya upangaji wa matokeo. Aidha, katika shauri hilo pia, katika hatia hiyo pia ilimkuta msaidizi kocha msaidizi wa klabu ya Geita Gold Choke Abedi na kufungiwa maisha kutojihusisha na mpira wa miguu. Pia tuhuma hizo zilimkuta golikipa Muhammad Muhammad wa JKT Kanembwa na Dennis Richard wa Geita Gold walifungiwa miaka 10 kutojihusisha na mpira wa miguu sambamba na kulipa faini ya shilingi milioni 10. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Geita Gerefa Salum Kirunge, mtakuwa mnakumbuka mwenyekiti wa klabu ya Geita pia Gold Constantine Moradi na katibu wa klabu ya JKT Kanembwa Basili Matei wenyewe hawakuingia kwenye kufungiwa kutokana na kutojihusisha na masuala yote hayo Kwa maana kamati ya maadili hakuona kama walikuwa na hatia watu hao. Lakini mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Tabora Yusuf Kitumbo, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Tabora Fate Remutula, mwenyekiti wa klabu ya JKT Oljoro Amosi Mwita na kocha msaidizi wa Polisi Tabora Bernard Fabiani walifungiwa maisha kutokujihusisha na mpira wa miguu. Lakini mwamuzi wa mchezo kati ya Polisi Tabora na JKT Oljoro Masudi Mkelemi na mwamuzi wa akiba Fediani Machunde walifungiwa kwa muda wa miaka 10 na kutojihusisha na mpira wa miguu na kutozwa faini ya shilingi milioni 10. Lakini pia katibu wa klabu ya Polisi Tabora Alex Kataya, katibu wa klabu ya JKT Oljoro Hussein Nalinja, mtunza vifaa wa klabu ya Polisi Tabora Boniface Komba na meneja wa timu ya Polisi Tabora Mrisho Selemani hao walikuwa wameachiwa huru na kamati ya nidhamu na badala ya ni baada ya kutokutwa na hatia. Lakini ndio taarifa hizo ambazo tunaweza kusema kwamba pamoja na kwamba mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Tabora Yusuf Kitumbo alikata rufaa na kushinda rufaa hiyo ambayo ilimpeleka moja kwa moja kurudi kwenye nafasi yake kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Tabora, lakini pia akaja kuwa mwenyekiti wa timu ya Kitayose FC ya Tabora mpaka kupatwa tuhuma za kuhusika tena na matukio ya upangaji wa matokeo. Naweza kasema kwamba hilo limekuwa ni jambo ambalo linastua sana, mtu ambaye lishawahi kukutokea alafu linakutokea tena tukio hilo hilo, manake hukujifunza na kuona sababu ya kujihusisha tena na matukio hayo. Lakini watu wengi wanaweza kawa wanahoji kwamba Yusufu Kitumbo kuhusika na tuhuma hizi, vipi kwa upande wa timu ya Kitayose? Timu ya Kitayose kuhusika kwamba pengine nayo ingehusika moja kwa moja kwenye kupanga haya matokeo. Sawa, alikuwa mwenyekiti wa Kitayose FC, lakini pia alikuwa na kofia mbili. Moja ni ya mwenyekiti wa chama cha soka la Tabora, lakini pia akiwa mwenyekiti wa Kitayose. Inaweza kukufikirisha sana, lakini kwa namna moja ama nyingine tukimwangalia pia mchezaji wa zamani wa Simba ambaye kwa wakati huo alikuwa anahudumu ndani ya timu ya Kagera Sukari kama kocha wa viungo Mwakingwe, naye je, tunaweza kuhusisha na timu ya Kagera Sukari kwamba kwa sababu wamepanga matokeo yuko pale? Hilo haliwezekani kwa sababu timu ya Kagera Sukari haikuwa katika mpango wote wa kujihusisha na kunufaika na matokeo yatakayotokea kiwanjani. Lakini kwa upande wa timu ya Kitayose tunaweza kumhukumu Yusufu Kitumbo moja kwa moja kwamba ilikuwa ni manufaa ya timu. Kwa hiyo kama kiongozi wa timu, maana yake ni timu imehusika. Lakini pia tunarudi kwenye chama cha Tabora. Tabora, chama cha soka la mpira wa Tabora, tunaweza kusema nacho chama kimehusika moja kwa moja. Je, kwa upande wa TFF waliangalia kitu gani cha kutokumuhusisha moja kwa moja Kitumbo na timu ya Kitayose? Kwa maana aliyehukumiwa ni Kitumbo, sio Kitayose. Na shauri ambalo lilipelekwa huko lilipelekwa likimhusisha Kitumbo na sio kwamba timu ya Kitayose imehusika kwenye swala hilo. Inaweza ikawa inafikirisha sana kwa nini Kitayose haijaweza kushirikishwa kwa maana ya kuhusika kwenye tukio hilo. Lakini taarifa zaidi na breaking news ambayo nimeleta kwako ni kuhusiana na kufungiwa kwa wanafamilia wa TFF kwa maana ya Yusufu Kitumbo, lakini pia mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alikuwa kocha katika timu kadha wa kadha akiwemo Pamba, kaza kukaa pale timu kadha wa kadha mpaka tukio hilo linamkuta, alikuwa ni kocha wa viungo kwenye timu ya Kagera Sukari. Hayo ndio ambayo nimealeta kwako kuhusiana na masuala mazima ya kimpira yakimhusisha mchezaji Ulimboka Mwakingwe, lakini pia yakimhusisha kiongozi wa Kitayose FC ambaye alikuwa ni mwenyekiti, lakini pia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Tabora Yusufu Kitumbo. Mimi naitwa Lugano Israel, basi endelea kusubscribe taarifa mbalimbali ambazo unazipata kupitia Value Sports. Subscribe, lakini pia comment, Usisahau pia kugonga kikengele ili uwe wa mtu wa kwanza kupata taarifa zinapokujia za michezo. Asante sana, chao.